Katoliki Dayosisi ya Nairobi, Philip Anyolo amewataka viongozi wa kisiasa kusitisha malumbano na kuzingatia utekelezaji wa ahadi walizotoa kwa Wakenya. Akizungumza Kamulu, Anyolo amekashifu mkutano ama mikutano ya barabarani yenye matusi, akisema haisaidii wananchi wanaoteseka kwa umaskini na mafuriko. Amewahimiza viongozi kuiga unyenyekevu wa Mtakatifu Yosefu na kuwatumikia wananchi kwa heshima. Aidha, amewataka waumini wa kanisa Katoliki kuchagua viongozi wenye maadili mema na uaminifu katika uchaguzi wa kanisa unaoendelea ili kutoa mfano bora wa uongozi kwa jamii nzima humu nchini.
You never stop telling them to come together always and reconcile and allow God to use the best leader of our country from them. All of them want leadership, and God will do the best he can through the people who throw votes into the leadership. So we want to ask our leaders to be sober in their language, in their thinking, in their doing of things, to be sober and focus that what they are doing to the greater service of the people of Kenya and Kenya at large.
Tuangazie mengine.